CCM.
Chama cha Mapinduzi, CCM namba
CCM, CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Jina naitwa Jafari Lufungija, ni diwani wa kata ya Ilege, lakini pia ndiyo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua. Kimsingi nipo hapa kuelezea namna ambavyo halmashauri ninayoisimamia ambavyo tumejipanga mimi na timu ya wataalamu kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi ya wananchi ili kupunguza adha na matatizo ambayo wanakabiliana nayo wananchi. La kwanza, tumejipanga kuhakikisha vyumba vya madarasa kwa maana ya wanafunzi watoto ambao wamefikia hatua ya kuandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza wanapata mahala pa kusoma ambapo ni mahala pazuri. Tumejipanga kwa maana tumeandaa, tunazo shule sasa za msingi tunazosajia kuzisajili ambazo tumeziombea usajili ni shule 13 kwa maana ya majimbo mawili, shule maeneo tofauti tofauti, lakini pia shule za sekondari ambazo zimesajiliwa tunazo 20. Tunategemea kuongeza shule za sekondari 2 ambazo tunategemea zitasajiliwa mwaka huu kwa maana ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Hatua mbalimbali miradi yetu tunayo, tumeweza kufinance kwa maana ya kutoa simenti kama halmashauri kusapoti nguvu za wananchi katika miradi hiyo niliyoitaja, kwa maana ya miradi ya shule za msingi pamoja na sekondari. Lakini kubwa zaidi tuna uhakika kwamba samani pia za maofisi tumejipanga kwa maana ya kuhakikisha maeneo ambayo hayana madawati tumeweka mkakati kuhakikisha kwamba madawati yanapatikana. Na nimefanya ziara ya kamati ya fedha kama inavyoweza kuonekana kwenye vyombo. Tumezungukia miradi, miradi iko na kiwango kizuri. Tumeshauriana sisi pamoja na timu ya wataalamu kuhakikisha kwanza kuzingatia ubora wa miradi inayotekelezwa ambayo tumesupport simenti pamoja na bati. Miradi inakwenda vizuri na sisi tunaendelea kuisimamia. Kimsingi mimi na halmashauri yangu ya wilaya Kaliua ni wakala pia wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tunaisimamia vizuri na inatekelezwa ipasavyo, ili kuhakikisha uchaguzi sasa unaoendelea Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola, kwa sababu kitakuwa kimesimamia kero za wananchi pamoja na kuzitatua. Lakini tumejipanga pia kuhakikisha vijiji vyote ambavyo havina shule za msingi, shule za misingi zinaanzishwa na zinakamilika kabisa kufikia uchaguzi wa 2024 pamoja na 25. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iwe tumetekeleza kwa lengo ya maana ya kuwa na kila kijiji kuwa na shule za msingi. Lakini pia kwenye sekondari tunazo kata zisizozidi 6. Tumejipanga nazo sasa kuhakikisha kwanza 2 tunaziondoa kwa mwaka huu kwa maana ya kata ya Kamsekwa pamoja na Kanoge kuwa na sekondari. Tunazo hivi vijiji kata ambazo zabaki 4, 4, 5 hivi, kuhakikisha nazo sasa kwa awamu hii sasa tunaanzisha kuzisupport ili kufikia wakati wa uchaguzi kila kata iwe na sekondari yake. Tutakuwa tumejibu hoja na mapendekezo ya chama chetu, chama pendwa na wananchi, kinachosimamiwa na rais wetu mpendwa kabisa, mpenda maendeleo, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mwenye nia ya dhati ya kuwasaidia Watanzania. Kuhakikisha sasa ilani hiyo tunaitekeleza kwa vitendo na inaonekana. Mimi na waheshimiwa madiwani wenzangu pamoja na timu ya wataalamu tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa 100% kuhakikisha maelekezo yote yanayotolewa na serikali yake na kwa maana ya Chama cha Mapinduzi tunayasimamia na kuyatekeleza. Kikubwa tunaomba mshikamano. Sisi na wataalamu tutafanya kazi kama timu moja, kwa maana ya waheshimiwa madiwani pamoja na timu ya wataalamu. Mawazo yote tunataka tuyawekeze. Lakini licha ya hivyo, kutokana na mshikamano tumeona ufaulu tulivyofanikiwa kupandisha katika ufaulu wa darasa la madarasa ya mitihani, kwa maana ya mitihani ya darasa la 4 tumeongeza ufaulu mkubwa, lakini tumeongeza ufaulu mkubwa kwa madarasa ya darasa la 7, watoto wengi wamefaulu. Lakini pia tumeweza kuondoa katika masekondari mengi kuondoa ufaulu wa kidato cha 4, kuondoa 0. Kwa ufaulu ni mkubwa. Tumeweza kufaulisha kwa asilimia nyingi kwa maana ya elimu ya sekondari kidato cha 6 tumeweza kufaulisha kwa 100%. Kwa tunaamini tukishikamana pamoja na timu inayoongozwa na mkurugenzi wetu wa halmashauri Halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua inaweza kuwa halmashauri nzuri yenye utulivu, lakini halmashauri ambayo inatekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na uongozi wote wa serikali kuu, kwa maana ya mkuu wetu wa wilaya ambao pia juzi kati amefanya zoezi kubwa la kusimamia harambee ya wadau wa elimu. Wadau wa elimu wametusapoti zaidi ya milioni 62 kwa maana ya kuchangia elimu. Tunawashukuru sana wadau wa elimu, makampuni mbalimbali, taasisi za dini na watu binafsi waliotusapoti. Tutaendelea kuwatumia kwa sababu vitu vyote tunavyovipata tunavipeleka kwa maeneo kama ilivyokusudiwa. Tutaendelea kusambaza hivyo, ndio tutaendelea kushikamana. Tuwaombe pia wadau wengine kuendelea kuishika mkono halmashauri ya Kaliua, lakini pia tunaomba wawekezaji sasa. Halmashauri ya wilaya ya Kaliua inazo fursa nyingi, inayo mabonde mengi, mabonde mazuri kwa maana ya kilimo cha mpunga, na inazalisha kwa asilimia kubwa kilimo cha mpunga. Lakini pia kwa upande wa ufugaji inao mifugo wengi wa kutosha, mifugo wazuri. Tunaendelea kuwaalika wawekezaji wengine wengi na wafanyabiashara mbalimbali kutoka ndani ya wilaya na nje ya wilaya, ndani ya mkoa hata nje ya mkoa, lakini ndani ya taifa na nje ya taifa kuja kununua mifugo katika minada yetu ambayo tunatoka kwa wafugaji ili kukuza uchumi. Lakini hali kadhalika tumejipanga katika kilimo chetu cha tumbaku. Tunaishukuru serikali yetu ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuendelea kusimamia na kukaba wale watu ambao wanahujumu wakulima wetu. Vyama vyetu vya msingi sasa mwaka huu viko vizuri kwa maana ya AMCOS vimeweza kukopeshwa, na kuna vyama vilikuwa vyama sinzia vingi vimeweza kupata mikopo katika mabenki na wakulima wetu wamelima wengi. Tunawahakikishia tu kwamba tutaendelea kusimamia zao hili na kuziondoa changamoto. Tukiondolea mbali changamoto ya makampuni ambayo bado baadhi ya makampuni yanadaiwa, lakini tushukuru naibu waziri Mheshimiwa Bashe alipokuja Tabora amewahakikishia wakulima wetu kwamba watahakikisha wanalipwa fedha zao, na tuendelee kumshukuru kwa umahiri wake na usimamizi wake pamoja na waziri wake. Na sisi hatuna mashaka, tunaendelea kuhamasisha wakulima wetu. Rai tu kwa wakulima wetu, tuendelee kuwa waaminifu katika vyama vyetu vya msingi, tuzalishe tumbaku ndio tuiuze katika maeneo yetu ya vyama vya msingi, ili kusudi halmashauri iweze kupata sesi, tuendelee kutekeleza miradi ambayo tunaitekeleza. Kwa sababu miradi mingi tunayotekeleza tunatekeleza kwa miradi ya mapato ya ndani, na vyanzo vyetu vya mapato ya ndani kiwepo tumbaku pamoja na mazao mbalimbali. Lakini niendelee kuhamasisha pia wawekezaji wengine. Sisi tunalima sana karanga, ambako karanga yetu nyingi inanunuliwa kule Kahama, kwa maana kuna watu kutoka Rwanda wanakuja Kahama, wanaweka vituo pale, wananunua karanga. Tualike sasa baada ya kukua Kahama wafike moja kwa moja Kaliua kununua karanga kwa wakulima wetu moja kwa moja, ili waweze kunufaika pia wakulima wetu kuliko kununua karanga kutokea kwa madalali. Tuendelee kuwaomba, hali kadhalika kwenye mpunga na mahindi tunazalisha kwa wingi sana. Lakini pia tunao zao la alizeti ambalo linaendelea kulimwa katika wilaya yetu na halmashauri kwa ujumla. Tualike tu kwamba wanunuzi mbalimbali wa zao la alizeti na wawekezaji ambao watakuwa na fursa ya kujenga mashine na viwanda mbalimbali waje wawekeze katika halmashauri ya wilaya Kaliua. Umeme tunao, pamoja na changamoto kidogo, miundombinu inaendelea kuimarishwa. Kimejengwa kituo cha umeme pale wilaya jirani ya Urambo na ni iko mpakani mwa wilaya Kaliua. Tunaamini kitakapoanza kufanya kazi, swala la umeme kukatika katika itakuwa historia katika wilaya ya Kaliua. Lakini pia tunayo miundombinu ya usafirishaji. Tunayo barabara ya lami inayotokea Dar es Salaam kupitia mkoa wetu wa Tabora kuja Kaliua na inakwenda mpaka kule Kigoma. Kwa maana sasa kama wasafirishaji hata mataifa mengine jirani wana uwezo wa kutumia fursa na bandari yetu ya kule Tanganyika kutoa mazao yao na vitu vingine kule nje. Lakini pia tunayo reli inayotokea Dar es Salaam inakuja hapa Kaliua, ndiyo njia panda yake. Barabara reli nyingine inakwenda Kigoma na nyingine inaenda Mpanda. Kwa hiyo tunaamini tuna fursa pia wafanyabiashara wote na wawekezaji mbalimbali wanao hakika kusafirisha mazao yao kwa muda wote kupitia njia ya reli na kupitia njia ya barabara. Lakini pia tusisitize wawekezaji hata wa majengo, majumba, viwanda na vitu vingine. Kaliua sasa ni Kaliua mpya. Kaliua sasa ni wilaya ambayo kwa kweli inafikika muda wote, masika, kiangazi, tunazo barabara nzuri. Niwashukuru na niendelee kuwakaribisha. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na kuendelea kushikamana na serikali yetu sikivu, ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi Pamoja na taasisi zingine zote, taasisi za dini, taasisi za watu binafsi na wawekezaji mbalimbali, tunaendelea kuwapa ushirikiano. Tuwakaribishe sana halmashauri ya Kaliua ambayo inasimamiwa na mwenyekiti sasa wa awamu ya tatu Mheshimiwa Japhael Lufungija, diwani wa kata Ilege na mwenyekiti wa halmashauri ya Kaliua. Asante.
CCM, CCM.